Mida yako kama saa 9 ukapiga ugali wako na kiliusungu, kiliusungu na ugali wanakaa sana mpaka kufikia muda wa mechi. Kwa hiyo tuhakikishe muda huo tunakuwa pamoja kwa ajili ya kwenda kumtandika huyu bwana, na tunahakikisha kushangilia mwanzo mwisho. Viingilio vimeshatajwa, ni viingilio ambavyo sijui mlifikiria nini. Uongezaji wa nguvu katika kwenda kuwatandika na kuwapiga hawa mabwana wa Ethiopia. Tunataka tuwapige ndani nje. Ili tuwapige ni lazima tuulizane. Kapigiana
Wachezaji wana miili mikubwa. Ukiangalia kwenda
na huku nje tunawachamba. Yaani sisi tunadili na kuchamba. Yaani wale watakao kwa jukwani tu. Tukikaa kidogo nini bwana?
hivi, kwa nini najua nimeitwa hapa? Unajua nilivyokuwa naigiza kwenye Mama Kimbo nilikuwa nachamba vibaya sana.
Kabisa.
Kwa hiyo ndugu yangu hapa
Usichambe washabiki lakini.
tutachamba Ethiopia wasipoangalia.
Sawa.
Yaani tutawapiga na tutawachamba wakitaka kuchambwa vile vile.
Kabisa.
Lengo la Tanzania wajitokeze, kwa sababu sisi kama Bongo Movie tutakuwepo, tutakuwa pale mapema sana. Kwa hiyo naomba Watanzania tu wazalendo, tunapojitokeza kwa wingi tunawapa hamasa wachezaji wetu. Wachezaji wetu kuna muda wanapata morali kwa kuangalia watu. Mashabiki tunapojitokeza kwa wingi, hata wao wanaweza kucheza mpira mzuri kwa sababu kikosi kizuri na mmekiona. Yaani timu yetu iko imara yani. Kwani hamnaga mikopo ya makocha?
Yaani kwamba nichukuliwe hata kwa muda.
Kama inawezekana unaambiwa mzigo mzito mpe nani? Muda toke huko.
Mnyamwezi.
Mnyamwezi kuna mtu huyo. Kwa hiyo naomba tu Watanzania wajitokeze, sisi tutakuwepo, tukawape support timu yetu ya taifa, maana tukiwa sisi wazalendo hata pia tutawapa mashabiki morali kama nilivyosema mwanzo. Mimi nitakuwepo mapema pale, nitakuwa nimebeba ugali wangu mkubwa sana. Kwa hiyo atakayetaka pia ugali aje kwangu.
Akuone. Na kuna maandazi unauzaje?
Na kuna maandazi. Kwa hiyo mtu akijiona kwamba hajabeba kitafunwa, mimi nitakuwa na maandazi ya kutosha pale. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi wa Tanzania, tutakuwepo wengi sana. Yaani hapa sisi wasanii wachache, lakini tumekuja kuwakilisha tu wenzetu. Kwa hiyo wengi tutakuwepo, tukasapoti timu yetu, tukawapige tu Ethiopia. Hawana maajabu bwana.
Hakuna baya.
Nimevaa mpaka viatu.
Baka baka pa pa ta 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 kara jan tan tan jan ke ke tigra ba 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 kara ding ding tung.
Hata tuje ukae huko. Semaje? Tuje
Bana basi bana.
Inatosha.
Inatosha. Minya.
Inatosha. Muulize kiongozi, inatosha?
Inatosha.
Kakubali. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina naitwa Idrisa Makupa, mzee wa Lichenga Lima, Lichenga Liloso, mzee wa Sansa Bonsa, mzee wa Kuminya. Ama tulia. Yote kwa yote ni uzalendo wa nchi. Leo mkituona mbele tumependeza kweli kweli. Kuna mtu kauliza hapa tuna forward. Kwenye uzalendo tuna forward. Lakini niwaambie Watanzania, tarehe 4 si mbali. Kwa hiyo maana kukutana hapa ni kupeana hamasa kwa sababu tu ya siku ya tarehe 4, kwa kiingilio kizuri kabisa. Serikali inatakiwa isifiwe. Kiingilio ni easy mno. Yani utaleta kisingizio gani kama kweli we ni mpenda soka na kama kweli we ni Mtanzania na hili jambo ni la Watanzania? Tujumuike sote kwa pamoja. Kwa Mkapa ni hapo tu, dakika 2 umefika uwanjani jioni. Umetoka zako kwenye shughuli zako, basi unakuja na wewe unakuwa ni mmoja wa kuchangia ushindi. Manake hatujaribu hiyo. Hiyo ni kweli kweli. Tunapiga mtu alafu tunamsubiri tena mara ya pili tunapiga tena, basi tuna yeye ama nini? Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania popote mlipo, endeleeni kutafuta hiyo buku mbili kwa leo na kesho inapatikana kabisa buku mbili vizuri kabisa. Kama unataka kukaa kwenye buku mbili, tukutane pale. Ili sebene tukishinda ndio litapatikana vizuri. Ili sebene. Sisi watu wa kijani na nini kila siku sebene lipo. Lakini kwa leo kwa sababu tuko kitaifa, basi tuje tupate sebene la kitaifa. Si ndivyo?
Ndio.
Lichenga lima, lichenga liloso.
Minya.
Mi. Oya. Ndugu yangu umenipata?
Anapata.
Asante.
Wachezaji wana miili mikubwa. Ukiangalia kwenda
Na huku nje tunawachamba. Yaani sisi tunadili na kuchamba. Yaani wale watakao kwa jukwani tu. Tukikaa kidogo nini bwana?
hivi, kwa nini najua nimeitwa hapa? Unajua nilivyokuwa naigiza kwenye Mama Kimbo nilikuwa nachamba vibaya sana.
Kabisa.
Kwa hiyo Ndugu yangu hapa.
Usichambe washabiki lakini.
Tutachamba Ethiopia wasipoangalia.
Sawa.
Yaani tutawapiga na tutawachamba wakitaka kuchambwa vile vile.
Kabisa.
Lengo la Tanzania wajitokeze, kwa sababu sisi kama Bongo Movie tutakuwepo, tutakuwa pale mapema sana. Kwa hiyo naomba Watanzania tu wazalendo, tunapojitokeza kwa wingi tunawapa hamasa wachezaji wetu. Wachezaji wetu kuna muda wanapata morali kwa kuangalia watu. Mashabiki tunapojitokeza kwa wingi, hata wao wanaweza kucheza mpira mzuri kwa sababu kikosi kizuri na mmekiona. Yaani timu yetu iko imara yani. Kwani hamnaga mikopo ya makocha?
Yaani kwamba nichukulia hata kwa muda.
Kama inawezekana unaambiwa mzigo mzito mpe nani? Muda toke huko.
Mnyamwezi.
Mnyamwezi kuna mtu huyo. Kwa hiyo naomba tu Watanzania wajitokeze, sisi tutakuwepo, tukawape support timu yetu ya taifa, maana tukiwa sisi wazalendo hata pia tutawapa mashabiki morali kama nilivyosema mwanzo. Mimi nitakuwepo mapema pale, nitakuwa nimebeba ugali wangu mkubwa sana. Kwa hiyo atakayetaka pia ugali aje kwangu.
Akuone.
Yale maandazi unauza.
Na kuna maandazi unauzaga.
Na kuna maandazi. Kwa hiyo mtu akijiona kwamba hajabeba kitafunwa, mimi nitakuwa na maandazi ya kutosha pale. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi wa Tanzania, tutakuwepo wengi sana. Yaani hapa sisi wasanii wachache, lakini tumekuja kuwakilisha tu wenzetu. Kwa hiyo wengi tutakuwepo, tukasapoti timu yetu, tukawapige tu Ethiopia. Hawana maajabu bwana.
Hakuna baya.
Nimevua mpaka viatu.
Ibwe.